Uhali gani mfuatiliaji wa simulizi kutoka hapa Nakati TV, ikiwa ni simulizi za Nakati, na kuwa nakuletea hapa simulizi mbalimbali za ukweli kutokana na vile ambavyo watu wananisimulia. Na nakuja hapa kukueleza ili uweze kujifunza na pia uweze kuburudika kupitia simulizi hii. Na leo ni sehemu ya pili ya simulizi ya jirani, ambayo ni simulizi ambayo ilianza wiki iliyopita. Kwa wale ambao waliweza kufuatilia watakuwa wameweza kujua sehemu ambayo tumeishia, lakini kama bado hujafuatilia sehemu ya kwanza, basi unaweza kuangalia katika upande wa video iliyopita kabla ya hii ili uweze kujua mwanzo wa simulizi hii. Lakini pia kabla ya kuendelea mbele, ni kusihi kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu na kuomba usubscribe ili usiweze kupitwa na simulizi, habari wala tukio lolote ambalo tunaliposti hapa kwenye channel yetu. Leo nipo katika mwendelezo wa sehemu ya pili, na utakapoweza kusikiliza basi usisahau pia kulike na kuweza kuacha komenti yako. Sehemu ya kwanza iliishia pale ambapo naanza kumfikiria yule kaka ambaye ni jirani yangu. Mara nyingi ninaporudi kazini mapema, basi huwa naangalia getini kuona kwamba ni nani anayerudi, inawezekana ni yeye. Kwa mara nyingi sana nilikuwa nachungulia niweze kumuona, lakini sikuweza kubahatika kumuona tena kwa sababu sio mtu ambaye alikuwa anarudi nyumbani mara kwa mara, lakini muda mwingine alikuwa anarudi muda ambao mimi tayari nimeshalala. Kwa hiyo siku zilipita na siku moja tukaweza kuonana tena. Siku hiyo ni siku ambayo maji yalikuwa yamekatika. Kwa hiyo niliweza kumuita wale watu ambao wanauza maji kwenye mikokoteni ili aweze kuja kunijazia kwenye vyombo vyangu. Na wakati nikiendelea kujaza vyombo vyangu maji, basi yule kaka naye akatoka ndani kwake. Na nilimuona akitoka akiwa ameongozana na msichana mzuri sana mashallah. Nikajikuta napata wivu fulani, lakini nikajikausha na nikamsalimia, na baada ya kunisalimia basi akaweza kutoka. Nikajikuta najiona mjinga sana kwamba nilikuwa namuwaza mtu ambaye kumbe ana mwanamke wake, na kibaya zaidi ni kwamba mwanamke wake ni mzuri zaidi kuliko hata mimi. Hiyo ilinikosesha raha, kwa hiyo nikaamua kujisahaulisha kuhusiana na hilo. Siku moja akanigongea, akaniambia kwamba amenunua vitu vya jikoni lakini amepata safari ya kikazi na hajui kwamba atarudi lini. Kwa hiyo ananiomba mimi niweze kuchukua hivyo vitu. Nikamwambia sawa, akaniletea. Kuja kufungua kwenye mifuko nikakuta kuna unga, kuna mchele, kuna nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, maini, matunda ya aina mbalimbali, kuna chocolate, kuna wine. Yaani nilikuta makorokoro kibao. Nikashukuru maana sijawahi kujifanyia shopping kubwa ya vyakula kama ambayo aliniletea. Ikapita karibu miezi miwili hivi. Siku hiyo ni siku ambayo nilikuwa naumwa, nilikuwa niko nyumbani tu, kwa sababu mimi ninapoingia period ama ninapoingia kwenye siku zangu, tumbo huwa linaniuma sana na mara nyingine huwa nashindwa kabisa kwenda kazini. Kwa hiyo hiyo siku nilikuwa niko nyumbani tu, sijaenda kazini. Yaani nilikuwa nimeshinda nikiwa nimelala muda wote. Siku hiyo yule kaka alirudi mchana, na alivyorudi akasikia TV kwangu, akajua kwamba nipo. Akanigongea, akaniuliza kwamba leo uko ofu? Nikamwambia hapana, sijisikii vizuri tu. Akanipa pole kisha akanitania, au ndio uko kwenye mambo yenu yale? Nikajikuta nacheka tu, sikumwambia chochote, akaondoka. Basi nilishinda hivyo mpaka usiku mida ya saa 2 usiku hivi. Na nilipofika saa 2 nikatoa godoro sebleni, nikalala hapo. Yaani nilikuwa najisikia tu niweze kulala chini, sikujisikia kulala chumbani wala sikujisikia kulala kwenye kitanda changu. Wakati nabembeleza usingizi, nikasikia mtu anagonga. Nilijinyanyua kiuvivu kwenda kufungua mlango. Nikakuta ni yule kaka.
Akaniambia kwamba amekuja kunijulia hali. Nikamwambia naendelea vizuri kidogo. Akaniuliza kwamba umekula? Nikamwambia kwamba usiku huo sijakula kwa sababu sikujisikia kula. Akaniambia ameniletea chakula na ananiomba nile. Akaniambia anaomba nimkubalie kuweza kuingia ndani kwangu ili aweze kunisaidia kuniandalia chakula, kwamba nile kwanza ndio nilale. Nikajikuta nashangaa kwamba kwa nini anataka kunifanyia vyote hivyo. Kumbuka kwamba mimi nilikuwa na mchumba, lakini alikuwa napomwambia naumwa ama niko period, hakuwa ni mtu wa kujali sana. Kwa hiyo nikashangaa huyu ambaye anahangaika na mimi kiasi hiki ni, yani ana maana gani? Basi lakini nikajikuta namfungulia mlango, akaingia na akashangaa kwamba nimeweka godoro chini. Nikamwambia kwamba nimejisikia tule kulala sebleni. Basi yeye akaingia mpaka jikoni, akachukua sahani, akaweka chipsi, akaweka na kuku, akaweka na glasi mbili ambayo aliweka juisi. Akaja nazo mpaka sebleni, akaweka tray pembeni ya godoro, kisha akaniambia kwamba sikujua unapenda chakula gani, ila nimechukua chipsi, najua kwamba wanawake wengi ndio chakula chenu. Sasa jikaze ule. Nikajikuta najitahidi kula. Nikaanza kula kidogo, ndio akaniambia jina lake anaitwa Tarik, anafanya kazi ya uhasibu kwenye NGO moja kubwa duniani, kwenye tawi ambalo lipo kwenye huo mkoa ambao tulikuwepo. Nami nikamwambia jina langu, nikamwambia kwamba anaitwa Runa, napofanyia kazi, na tukaanza kupiga story mbili tatu ambazo zilituwezesha kuweza kufahamiana kwa kiasi fulani. Kisha akaniambia kwamba anataka ajue kwamba mimi naumwa nini. Nilimwambia ukweli. Basi alinipa pole, kisha akaniambia kwamba kwangu kuna mbu sana, nisije nikapata tena na malaria. Akaniambia nipulize dawa ya mbu, kisha nikae nje kidogo, alafu baadaye ndo nirudi dawa ikipungua ili niweze kulala vizuri nisisumbuliwe na mbu. Basi nikakubali, nikaamka, nikachukua sumu ya mbu, akanisaidia kupuliza, kisha tukatoka nje. Na tukiwa nje tukawa tunaendelea kupiga story. Akaniambia kwamba sio vizuri kukaa hapo nje, tunaweza kwenda kusubiria dawa kuisha nguvu tukiwa sebleni kwake. Akaniambia twende sebleni kwangu tusubiri sumu ya mbu iishe kuliko kukaa hapa nje, sio vizuri. Na mimi nikajikuta tu naitikia, nikamwambia sawa. Basi tukaingia ndani kwake. Kwa mara ya kwanza niliweza kuingia ndani kwake. Palikuwa na vitu vya thamani, palikuwa na TV kubwa karibu inchi 60, palikuwa na mziki system, palikuwa na sofa set nzuri, mapazia ya kisasa, lakini alionekana sio msafi. Yaani ni kwamba kama ilivyo tu wanaume wengi, hakuwa ni mtu ambaye anajali sana usafi. Basi mimi nilipitiliza, nikaenda kukaa kwenye sofa, nikajiegemeza hapo. Yeye aliingiza vitu vyake chumbani, akaja akawasha TV, basi ikawa story huku TV, mpaka nikajikuta nimepitiwa na usingizi hapo hapo. Kuja kushtuka, nikajikuta nimekumbatiwa kwa nyuma, kisha mkono mmoja ameupitisha kuweza kushika tumbo langu. Nini kitafata baada ya hapa? Basi endelea kufuatilia simulizi hii, lakini pia usiache kuweza kuweka komenti yako hapo chini ili niweze kuelewa kile ambacho unakipata kupitia simulizi hii.